Tulize boli, tuende polepole na tuwe sensitive, tuwe matamshi ya viongozi yalenge kuunganisha taifa letu la Kenya. Hakuna mtu ameandika barua atachaguliwa kabila gani. Sisi zote ni Wakenya, nchi yetu ni moja. Sisi Wakamba hapa mnajua watu wetu wanaishi Pwani, wengine wanaishi Garissa, wengine wanaishi kila mahali kujitafutia riziki. Kwa hivyo ni vizuri tuwe na umoja na tuongee vizuri, tusichochewe kuleta chuki ya ukabila, kwa sababu sisi ambao tuko hapa Kibwezi na Kitui na Machakos, tukifanya hivyo wenzetu ambao wameishi na kupata biashara na kuoa na kupata mashamba kwingine, si wataanza kuvurugana na majirani yao? Si mahali wako ndio kwao. Kwa hivyo tuunganishe taifa letu la Kenya. I cannot say this enough. We must protect the unity of our country with whatever means possible. Na mimi, unajua, kabla nikuwe deputy president, mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa. I know the value of national security and national security, stability. Kwa sababu nimeona vile ukosefu wa usalama umeumiza watu wengi kule Lamu, wale wakora Al-Shabaab kule Northeastern, ile bandits. Kama hakuna usalama, hakuna udhabiti, mwananchi anateseka. So please, we will protect the stability and peace of Kenya as one united country by whatever means. Mwenye anataka kuomba kura, hakuna shida. Mwenye ako na maoni tofauti ya siasa, there is no problem. But do not injure national security. Do not cause division among the people of Kenya, because we don't have another place to call home. We all have one home called Kenya. Ama Mbaitu, mnataka watu ya kuchochea ukabila? Mnatafuta viongozi wa kuchochea ukabila? Situunganishe, mnataka umoja ama mnataka ukabila? Mnataka umoja wa taifa? Alafu tusonge mbele na mambo ya maendeleo. Tujenge barabara, tuweke stima, tujenge masoko, tafutie vijana kazi. Siku ya campaign kila mtu atoe report card yake. Mwenye atapata ashukuru Mungu, mwenye atakosa angojee, atapata siku ingine. Ama namna gani? Si namna hiyo? Nisikia watu wengine wakisema, oh, mimi nikikosa ati kutakuwa na vita. Vita wapi? Hakuna vita Kenya. Hatuwezi kubali, wananchi na serikali ya Kenya haiwezi kubali kuwe na utovu wa usalama. Mambo ya kura ni tofauti na mambo ya usalama. So usitishe watu ati kutakuwa na vita sijui au sijui nini namna hii. Hapana, please. Omba kura yako, sema maneno yako, ukimaliza enda kwako nyumbani. Hapana tisha udhabiti wa Kenya. We cannot allow that to continue. Mimi nataka niwashukuru sana. Mimi ni mtu yenu na unajua sisi ni jamii moja. Ndio unasikia nikiongea hivyo kwa sababu niko nyumbani. Ama namna gani? Hata Kalonzo wakati anakujanga kule Tharaka Nithi na Meru anasemanga ako nyumbani na hakuna mtu anakataa. Mbona mimi si hata mimi niko nyumbani? Kama Kalonzo ako huko nyumbani, si hata mimi niko nyumbani jameni? Ama namna gani? Demosi. Tuko hivyo na mumsalamie, and we have no issues. Sisi tunaheshimu viongozi, sisi hatutusi mtu, tuko tu hivyo. Lakini watu wengine wanaona vile tuko measured, wanafikiri sisi ni pushovers. Sisi sio pushover. Nimeona watu wengine pale, sio Kalonzo. Kalonzo ni mtu muungwana. Kuna wengine hapo marafiki wa Kalonzo wamejaa kiburi. Kiburi imetoka hapa inafika South Africa. Anaenda akitusi kila mtu. Anatusi wabunge, anatusi waimbaji, anatusi kila mtu, anatusi rais. Na huyu my big brother Kalonzo ajichunge, huyu mtu pia atamtusi. I'm telling you. Kwa sababu huwezi kuwa na kiburi ya kutusi kila mtu. Yaani wewe tu ndio mtu mwerevu dunia hii.
Yaani nguvu yote, mamlaka, uwezo, wewe ndiye kusema. Kwani wewe ni Mungu? Hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana. Na tumesema tuheshimiane, my friend. Yeah. Na ukiona wengine hatuna matusi, sio ati tumekosa lugha. Ni vile tunajua hiyo sio uongozi bora. Ukipata nafasi ya kuwa kiongozi, unganisha taifa lote, fanya kazi na viongozi, heshimu wananchi. Mimi nimepewa kazi ya kusaidia rais, sio ya kushindana na rais. Nirudie, ile kazi niko nayo ni ya kusaidia rais, sio ya kushindana na yeye. Kazi yangu, rais ananiambia kama vile ameniambia leo, kuna mambo hapo nataka uharakishe. Ukienda Makueni, ile mambo ya masoko, si umesikia? Najua mambo ya masoko yetu, umesikia mambo ya barabara. Unafikiri nani amesaidia kusukuma hizo vitu? Ni mimi kwa amri ya rais. Kwa sababu rais hawezi kuwa ndiye atafanya kila kitu, lakini watu wengine wameshindwa kutii kwa sababu ya kiburi, majivuno, ati wewe peke yako, wewe ni mkubwa wa kila mtu. So wasitutishe, na wakileta madharau tutapambana na hao. Sisi sio watu kidogo vile watu wanafikiria. Yeah. Sisi we are very serious people. We are very serious people. Mtu amekuwa minister wa security ya nchi na pigana na Al-Shabaab na nini. Mtu nani huyo anakuja kuongea hapa ati? Eh? Eh? Hajawahi kuwa hata waziri wa anything. Mimi nimesimamia usalama wa nchi 2 years. Nilikuwa nalala msituni na askari huko kwa boundary ya Somalia huko, tunapambana na wakora wa Al-Shabaab. Mtu mwingine hapo anatoka kwake nyumbani anakuja kutuongelesha hapa na Kiingereza na Kiswahili. Ah, twendeni. Hapana, hapana. Ile reli unaona ikiwa nyembamba, usidharau, ndio inabeba gari ya moshi, my friend. Ama namna gani jameni? Hapo sawa, si sawa? Lakini ile nguvu nimepewa ni ya kutetea wananchi na kuleta umoja wa taifa. The strength I have as a government official ni ya kuleta umoja wa taifa, kutetea watu wote wa Kenya, nikisaidia rais, ndio Kenya yetu iwe nchi moja. Vile natetea barabara za pwani na za western na za northeastern. Si mliona nikiinspect ile barabara ya kuunganisha Isiolo na Mandera? Vile natetea barabara za Kenya nzima, hata za Central, hata za Tharaka Nithi mahali nilizaliwa. Pia nitetee barabara za Makueni, za Kaiti, za Mbooni, za kila mahali katika nchi yetu ya Kenya. Kwani iko deputy president mwingine? Sasa nikitenga watu ya Makueni, watatafuta deputy president mwingine wapi? Si rais wetu ni moja? Si deputy yake ni moja? So mimi nataka niachie hapo. Nimesema niachilie kidogo leo kwa sababu niko nyumbani na wale ambao wametoka mbali, hivyo ndio tunaongeanga tukiwa nyumbani hapa kwetu. Ama namna gani Mbaito? Mmenikaribisha nirudi hapa? Mmenikaribisha nirudi hapa? Nionyesheni kwa mkono wale wamenikaribisha. Mwenye amenipatia ruhusa kuja hapa kuwasaidia, kuwatetea ni rais. Mungetaka hiyo projects tumesema sikienda mbele, akuje hata yeye atembee hapa. Munakaribisha Rais William Ruto hapa? Wacha nione kwa mkono wale wanasema rais amekaribishwa. Bas, leo Makueni imeongea. Kwa hivyo nataka niachie hapo. Wakati nimemwambia rais nakuja hapa, alinituma na salamu, aliniambia anawapenda wengine wenu.